Itatuambia hizi mili zimetoka wapi na Makenzie yako ndani. Hiyo ndio swali tutauliza government ya Kenya. Kama wanatuambia Makenzie yako ndani ama wakuwe walimtoa usiku.
Mr. Boni Khalwale, government gani unaenda kuuliza? Na wewe nyinyi ndio government. Si mimi ndio nafaa nikuulize. Unasahau wewe ni serikali.
Haya, kama una ama ukae chini.
Hey, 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 hey.
Haya, ndugu yangu ameuliza swali. Mchukua bunduki, nataka kukwambia hivi. Ukweli mimi nilisupport yule unasema William Samoei Ruto. But ile mambo inafanyika Shakahola, Ikolomani hayuko huko. So wewe ukiamua kuuliza Ikolomani nana hujui nini, ni kama wewe nikuulize kwa nini Raila anaenda mikutano na peke yake anaacha nani Kalonzo peke yake.
Hatujui Kalonzo.
So mimi nakwambia ukweli, government of Kenya itatuambia hizi mili zimetoka wapi. Nikimalizia hii mambo ya university, ukweli ndugu yangu William Samoei Ruto, niko sure ulisomea pesa ya HELB, lakini penye umeanza kutupeleka maisha imekuwa mtoto huwezi peleka mtoto shule. Unajua, mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Jacaranda, kitu mko nayo, mimi nawaambia, mimi ni mtu wa UDA. UDA ikifanya makosa lazima niwarekebishe, na nyinyi Raila akifanya makosa mumrekebishe. That's why mutaenda the same way. Asanteni sana.
Mr. Speaker, niko na swali kwa memba. Umetuambia mzuri mambo ya elimu. Ati William Samoei Ruto ametoa elimu, huwezi somesha mtoto kwa university. Hiyo maneno ni sawa, na tunajua Wakenya tunajua, na ndio ulikuwa unaona baba anasema from nursery mpaka university ni free education. Swali yangu ni moja, wakati ulienda kupiga kura, hata kama hujui kusoma, hukuona picha ya Raila?
Ndugu yangu ameuliza swali mzuri, na ndivyo hivyo mimi nimewaambia. Wakati mimi nataka kuambia, hata ukioa bibi kila siku unaenda naye azai, unaamua unatafuta mwingine. Ndio maana.